Waumini wa kanisa la Mito ya Baraka iliyopo maeneo ya kata ya Jangwani jijini Dar es Salaam jana muungana na wananchi wengine katika kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na Rais John Pombe Magufuli kujitokeza katika siku ya kila Jumamosi na kufanya usafi katika maeneo ya wananchi wa jiji hilo wanapoishi katika kampeni kabambe ya Weka Jiji Safi. Waumini hao walifanya usafi katika maeneo ya makazi ya watu pamoja na maeneo ya mitaro inayopeleka maji machafu. Walionekana wakiingia ndani ya mitaro hiyo iliyokuwa na uchafu wa mifuko ya plastiki pamoja na takataka zingine ambazo hazijaondolewa kwa muda mrefu.
Sisi viongozi wetu tutamtii Mungu, na hili ni zoezi ambalo tunalifanya kwa sababu linatufaa kwa sababu uchafu kama mnavyouona huu haujawa mzuri hata kuangalia, lakini hata afya ya watu wanaozunguka iko hatarini wakati hali ni mbaya namna hii.
Hapa changamoto zipo kwa sababu kama ulivyoona kwamba mwitikio kwa majirani kidogo umekuwa ni mgumu, lakini wakitoa sababu kwamba watu wengi wanaoishi maeneo haya wamekaa kama yani wanakaa upenuni, si wale watu ambao wanaonekana wenyeji wa hapa. Sasa hii imekuwa ngumu kuwaambia kuhusu issue inayohusiana na maendeleo, kidogo wanakuwa kama wanasita sita. Lakini mimi nataka kuwashauri kwamba kwa kipindi ambacho wanakuwa wako hapo, uchafu ukiwepo, hata kama kitatokea kipindupindu au nini, na wao wataathirika.
Niweze kuhamasisha Watanzania au nihamasishe wanawake, nihamasishe vijana, nihamasishe kina baba kwamba ni vizuri kuyaweka mazingira yaweze kukaa katika hali nzuri. Kiukweli tumechoka na hali ya kipindupindu. Kwa kutii ile kauli ya Mheshimiwa Rais wetu ya kwamba hapa ni kazi tu, na sisi kama kanisa unapotuona, na sisi tumeitikia kwamba hapa ni kazi tu.